Ebana, mambo vipi? Ngoja nikupe habari fupi ambayo yawezekana hata wewe mwenyewe ukawa unajiuliza. Kama ulikuwahi kumsikia mwanamke mmoja mtangazaji wa Refresh kutoka pale Wasafi TV anaitwa Alia. Alia ni mmoja kati ya mwanamke ambaye alishasumbuana sana na Zuchu katika swala zima la mahusiano ya kwake yeye na Diamond Platnumz. Je, mpaka sasa Alia yuko wapi? Watu wengi mmekuwa mkifuatilia Refresh, muda mwingi amekuwa akifanya kijana wanamuita Mchaga OG. Na sasa Alia kwa hivi sasa anatarajiwa kujifungua mtoto kwa muda wowote ule kuanzia sasa. Kama ulikuwa utambui, wanawake wengi wanaodate na Diamond Platnumz wamekuwa na tabia za kutegeshea ujauzito. Basi kwake Zuchu imekuwa kidogo ni nongwa, na naweza nikakupa kwamba wanawake wachache ambao wameshawahi kutoka nao na wamepata ujauzito. Mfano, kuna mwanamke aliyeitwa Hamisa Mobetto, kuna mwanamke aliyeitwa Tanasha, na wote hawa walitoka nao katika wakati tofauti tofauti. Yaani lengo kubwa sana la wanawake, endapo kama wanagundua kabisa una kipato kikubwa kama wewe ni mwanaume, basi hata wao wenyewe huwa wanajilegeza na kujiachia ili wapate ujauzito, ili wawe na muhtasari au uhakika wa kupata zile pesa zako kwa nguvu na kwa mamlaka yaliyo juu yao. Ebana, kama ulikuwa utambui, hata kwa Rayvanny Vanny Boy pesa alizokuwa anazitoa na kuzigawa kwa wazazi wake na Paula ambaye ni mama yake ambaye Kajala, kwa hivi sasa hazimfikii tena, lakini kama Paula angejilegeza kidogo, basi mwanamke huyo angewezekana kupata ujauzito, na kwa muda huu ingekuwa ni story nyingine hapo katika mitandao ya kijamii. Lakini imekuwa kwake ni kama bahati mpaka hivi sasa. Rayvanny Vanny Boy angekuwa na kesi kubwa sana ambazo zingeweza kumkabili hata katika vyombo vya dola. Ibana, wanawake wengi ambao wamedate na Diamond Platnumz, basi kwa hivi sasa huyo Alia kwa hivi sasa anakaribia kujifungua mtoto kwa saa yote na muda wote. Siku 7 hazitokwisha. Shikieni maneno yangu, siku 7 hazitokwisha.